Sababu mko nafasi ya 4 ujue.
Tuko nafasi ya 4 na michezo yetu mitatu. Kuna watu na michezo 6. Tebo imependeza kiasi chake kwamba waliokuwa juu tayari washatoa sare, waliokuwa juu yetu kuna wengine tuna mechi nao baada ya leo. Ina maana ni wiki ya maamuzi, na huu ndio mwezi ambao tutafanya maamuzi. Kila nikitazama tebo hapa, huu mwezi tunarudi kwenye nafasi yetu. Sio mbaya yani. Kila nikiangalia, nikimwangalia huyu wa juu yetu kwanza, huyu aliyekuwa juu yetu ambaye ndo tunamnusa nusa.
Mnamnusa Singida.
Wa juu yetu. Juu kwenye juu,
Mnamnusa yeye. Okay, nishamuona.
boya,
Mnamnusa Simba.
Aliyekuwa kwenye tebo juu yetu hapa kaya kanyaga, sababu tuna mechi naye tarehe 19. Halafu ukimwacha
Azam huko anaonekana.
huyu Azam naye ana hali mbaya. Hapa hapa yupo huyu hapa, huyu Azam yuko hapa.
Twende hapo.
Azam ana hali mbaya sana, sio kumbwa na nini maskini ya Mungu.
Kwa nini
Mechi alizopoteza ni nyingi. Kwa nini kapoteza? Yaani ujue kafungwa mechi moja, katoa
hapa hivi? Azam yupo chini yenu nafasi ya 5.
Ana mechi nyingi. Shida yeye ana mechi 6, mimi na mechi 3, afu yuko nyuma yangu. Si umeona kodi hiyo? Yaani mtu ana mechi 6, mimi na mechi 3, lakini yuko nyuma yangu. Na leo anacheza tena.
Ana nyingi alafu bado yupo chini.
Bado yuko nyuma yangu. Kwa hiyo yani Azam simpigi mahesabu, Azam shachana naye.
Wajua hapo huyo kutoka Yanga Simba
Huyu Kolo huyu nina mechi naye.
tarehe 19.
Na mechi naye. Kimwacha Kolo kuna mwingine namuona pale Fountain Gate tayari huyo kashatoa sare, katoa sare 2, kashafungwa 1. Singida naye kasha draw 1. Sasa hapa mimi nikiangalia hapa ninampigia mahesabu ni huyu nimnusa nusa. Pale kajuu yangu. Huyu ndo nimnusa nusa.
Pamba.
Huyu mikakati yangu.
Maana anawazidi magoli unajua.
Mikakati yangu huyu. Huyu ni kumnyuka tu kwenye dabi ya Kariakoo. Tulikutana naye kwenye dabi yetu, tunapiga kipigo kimoja kikali sana kitakatifu. Kipigo ambacho akiona Yanga asemi tena kwamba kuna watu wanafunga. Maana sasa sisi hivi kila timu tuanze kuhangaika kumfunga 5 6. Timu gani kwani ambayo haijafungwa na Yanga goli nyingi mpaka tuanze kumhangaikia huyu?
Pamba Jiji.
Basi huyu shuhudia leo. Mimi si nipo hapa naongea kwenye maiki zako za Ayoma TV. Huyu si ndo bado hajapigwa kipigo kikali, ndo kapanda daraja. Sasa huyu ndo akumshughulikia nyingi, lakini wale wengine wote wale washakula 5 4 5 4, unamfunga nyingi wa nini? Huyu kwa sababu ndo kapanda daraja na ndo kaja kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Huyu leo hamna 4. Hamna Pamba leo kanusulika 4. Kwanza moja kati ya makosa ambayo ameyafanya Pamba Jiji ni kukodi masela kuwaleta uwanjani.
Pamba wana hela.
Wameenda kukodi na mashabiki wa
Shauri ya pesa inaongea.
wameenda kuwakodisha. Hivyo hapa Pamba kuja na mashabiki Costa City hapa. Wanatoa wapi Costa City?
Kujaza uwanja.
Wanataka kujaza uwanja. Sasa sisi tumewakaribisha kwa sababu sisi ndio wenyeji wa mchezo. Karibuni Pamba Jiji katika jiji la Dar es Salaam. Inawezekana mpo kwenye jiji lenu lakini hamjawahi kujua kwamba kuna jiji lenyewe. Mpaka wanajiita Pamba Jiji wakati sisi wakali wa jiji hili la Dar es Salaam. Manake ukizungumzia Tanzania unaizungumzia Dar es Salaam, na ukizungumzia Dar es Salaam unaizungumzia Kariakoo na Posta. Sisi ndo wababe wa Kariakoo. Sisi ndo wababe wa jiji la Dar es Salaam. Sisi ndo wababe wa nchi ya Tanzania, na sisi ndo wababe wa Afrika Mashariki. Pamba karibuni. Mnajiita Pamba Jiji. Huo ujiji mtaujua leo baada ya kufungwa mkaulizwa sasa huu mtaa gani? Maana yake mwanzo unaweza usipotee usiku, ila dao kapotea.
Potea usiku.
Unaonyeshwa gorofa lile nalo akatae lifikie. Kila ukizunguka unaona mbona sielewi elewi. Unajiita Pamba Jiji wakati Dar es Salaam bado hujazunguka vizuri.
Mnavyohesabia dabi, unajua leo nimeona kuna watu wanaandika wanahesabia endapo. Watu wanasema endapo Khalid Aucho akipata kadi ya njano leo anakosa mchezo mwingine. Uliona maandiko huko mtandaoni?
Sasa shida ya Yanga, Yanga unaweza usiwekewe Khalid Aucho na ukapata tabu. Hivi Yanga wewe Khalid Aucho hajacheza finali. Khalid Aucho hajacheza finali ya Confederation. Tumeshinda mchezo, watu wanawasha moto uwanjani. Kwa hiyo unawaza Khalid Aucho kutokucheza dabi ya Kariakoo? Khalid Aucho hajakuwepo mechi na Mamelodi robo finali ya CAF Champions League. Nungu nungu uko pale azima ngoma.
Shehe, Yanga anacheza yoyote. Yaani Yanga saa hizi ukisema kwamba kuna mchezaji unamwazia wewe hatocheza, kwamba wewe ndio utapata uweni, ujue ndio unajiongezea shida, kwa sababu huyo anayeanza huyo atakayecheza anaitaka hiyo namba ya moja kwa moja, kwa anaonyesha mara mbili. Kwa mfano Khalid Aucho hayupo, yuko Duke Abuya na Mudathir haya basi juu yao.
Muda leo hayupo.
Yaani hiyo mechi hiyo.
Ah, hiyo ya huko.
Mechi ambayo unaiwazia kwamba Khalid Aucho akipata kadi leo, yani una Duke, una Mudathir, una Nungunungu, una Shua Boy. Hivi wewe hapo
Mungu alikuwa dhidi ya CBE.
Wewe hapo unaonaje yani hapo tukachanganya ma midfield yote?
Nchi
Babu Kaju ana hamu ya kucheza. Wewe unadhani Babu Kaju ni midfield wa kawaida? Bado hapo hujamzungumzia Nungunungu, midfield bora wa muda wote duniani, holding midfielder. Yaani holding midfielder hiyo nakwambia mimi duniani. Changanya hao si Mikel Obi nani, changanya Sergio Busquets. Wakimwona Nungunungu wenyewe wanasaluti. Sema ndio hivyo tu, bahati kazaliwa Bongo.
Shukrani.
Nikikwambia mimi utaona nampendelea, lakini tukutane baada ya mechi Pamba Jiji. Leo hizi ndio chache. Tofauti na hapo zinaendelea. Wanaobeti watengeneze mazingira ya kubeti, ila mimi nishawapa mkeka wenu wa hela.